Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ukisikia hii sauti usianze kujiuliza atakuwa nani huyo. Jua kabisa mtu mbaya, mtu mbadi, Middle Simba yuko nea. Mwambie jirani yako, kakako, dadako, mpenzi wako kuwa Middle Simba muda huu yuko on air. Nikisema Diamond Platnumz sio mwanamuziki tena, sijui utanielewa. Ebane, labda tuanzie hapa. 200 kenda 2009 aliamua kutugeuza njiwa. Bi mkubwa Patricia Hilal, yeye alimtuma njiwa peleke salamu, ila yeye akatutuma sisi eti tukamwambie jinsi ambavyo bado anampenda. Jamani, huko sio kutugeuza njiwa.
Nenda kamwambie jinsi navyompenda,
Wabongo akaona kijana analeta dharau huyu, anatokaje Tandale kwao huko, alafu anaibuka tu bila hata salamu na kutuma wakubwa zake, hakuna aliyekwenda kumwambia. Kikafuata kilio, bwana mdogo akatupeleka Mbagala na machozi, eti kisa tuligoma kwenda kumwambia kipenda roho wake, ndio akapigwa kibuti kwa sababu kwao ni Mbagala. Ili tusiliache likapita, kwani wanaoishi Mbagala hawana mapenzi? Mbona Mbagala majanki wanang'oa kiurahisi na maisha ni poa, wanapendwa, wanaoa, wapo wanagonga mathna mtaala wake wawili na kuendelea. Dogo alizingua kwa vitabia vyake, alipopigwa chini akasingizia Mbagala. Ache zake bana, hatuishi hapo. Baada ya kujiliza sana, mrembo wao akamhurumia, wakazaa mpaka watoto. Unadhani alitulia? Akaondoka zake akimzuga Hawa kuwa angerejea.
mwambie kesho nitarejea, wadanganye na
Unadhani kwani alirejea? Si mpaka Hawa akaumwa ndio akampeleka India kutibiwa. Maskini Hawa, kumbe kipindi chote alipokuwa anangoja marejeo ya baba watoto wake alipitia madhira mengi hadi akamisi kucheka.
Nimemiss kucheka.
Mpaka hapo kuna usichokijua mwana. Tupo mezani na Nasib Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz. Safari ya dude kwa dude, back to back, ina simulizi yenye vionjo vyenye kuhamasisha mno kujituma, kusaka mafanikio, kujiliza mapenzi ndio zake, lakini ndivyo huzidi kutoboa. Mara ajifanya na mawazo, alafu akatutishia anataka kulewa. Kadi anavyojiliza na milango ya Benjamin inazidi kufunguka. Ni safari baada ya safari, akachora ramani kimataifa, akaongeza thamani ya Kiswahili, akawafanya wa Nigeria waimbe Kiswahili. David akatuletea njia zake za kutamani ugali wa muogo baada ya kupata ubaridi kidogo. Sijui wa ugali anakula na mboga gani, au alidhani ubaridi kidogo ni aina ya mboga. Ni wimbo wa number 1. Kama kauli mbiu ya ile kitu ambayo asili yake ni Tanzania, kwamba moja huanzisha nyingine. Diamond akakifanya Kiswahili kizungumzwe Marekani, mshindi wa tuzo za Grammy Ne-Yo akalia mahaba, nipo mzima kwa sababu ya wewe tu. Kiswahili kibovu, ila tukumcheka sana. Tumempenda mno kwa kusaidia kukuza Kiswahili chetu. Ingekuwa mbongo ametobanga Kiingereza, mbona angekoma? Anyways, Ne-Yo alikipa hadhi Kiswahili alipokuwa anamsaidia Diamond kuoa wimbo wa Marry You. Diamond ashindwe ise, akamfanya Brother Man kutoka Marekani, California, Omarion aimbe Kiswazi. Eti penzi twalipamba ngonjera, uba kama tanga segera, okwa vino vya baikoko. Hatukatai kuwa Diamond anakuza Kiswahili na sanaa yake imewezesha kina Ne-Yo, Omarion, Davido, Iyanya na wengine kuongea Kiswazi japo cha kutandika kwenye nyimbo, lakini ndio awaimbishe Omarion baada ya Charlie Kimoko. Anyways, ilo pia tuliache lipite. Wimbo ni African Beauty. Safari ya Diamond kwenye muziki imekuwa pevu sana. Lini Tanzania iliwahi kuwa tishio Afrika? Mtoto wa Mama Nasib na vimilonjo vyake miguuni ameweza kuiweka nchi kwenye ramani ya dunia kimuziki. Leo hii ukitafuta channel ya YouTube ya mwanamuziki Afrika yenye wateja au subscribers wengi zaidi, unamkuta Diamond Platnumz. Watu zaidi ya milioni 2,600,000 wamesubscribe kwa Underground King wa Tandale. Davido anamfuata akiwa na subscribers milioni 1,900,000. Miaka 5 iliyopita nani angedhani Diamond angefika katika ukubwa alionao? Miaka 10 iliyopita mtabiri gani angetabiri kuwa msanii wa Bongo angewafungisha tela wengine wote Afrika? Diamond ana subscribers wengi YouTube kuliko Koffi Olomide, kuliko Fally Ipupa, kuliko P Square na wengine wote barani Afrika. Ni nani angeufikiria msuli huo wa Diamond kipindi akiwa mchovu akichukua tuzo tatu kwa mkupuo Diamond Jubilee Hall mwaka 2010? Hakuna na kuwepo, tustaniane bwana. Ni uchawi kufikiri subscribers milioni 2,600,000 wa Diamond wote ni watu kutoka hapa East Africa. Ni ushirikina kudhani Tanzania au East Africa inaweza kuizidi watu nchi ya Nigeria kwa mtaji wa watu. Ni hekima kama sio thawabu kukubali kuwa Diamond amefanikiwa kujitangaza vizuri kimataifa, na mafanikio hayo yanamfanya ajimwambafai huko katika mtandao wa YouTube. Mafanikio haya yanamfanya Diamond kuwa mwanamuziki mwenye mtaji mkubwa wa watazamaji wa video zake YouTube kuliko mwingine yoyote yule. Kila anapotoa video zake ana uhakika wa watazamaji milioni 2,600,000. Fikiria kati yao kila mmoja akitazama mara tatu. Waza katika hao subscribers kila mmoja akawapa ujumbe wenzake watatu, kisha nao wakatazama mara tatu tatu. Ongeza na mtandao mkubwa wa masoko ya muziki wake alioeneza kote Afrika na duniani kote. Matunda hayo ndio yanayofanya Diamond Platnumz leo kila video yake inapotoka ndani ya saa 24 iwe imetazamwa zaidi ya mara milioni 1 au milioni 2 ndani ya masaa 48. Na kwa mwendo huo, nini cha kushangaza kuona leo wastani wa video zake kutazamwa YouTube ni mara milioni 40. Yupo vizuri jamani, japo alitupiga sound kuwa alitemwa na demu wake kisa alikuwa anaishi Mbagala. Ukizingua lazima uachie bomba wewe, uwe wa Masaki hata Oysterbay. Ladies and gentlemen, hakuna wakati mwingine mzuri kuliko huu kutambua athari kubwa ya kimuziki ambayo Diamond ameileta na kusababisha yeye ndiye awe mwamuzi wa fashion za nyimbo zenye kutamba Tanzania. Akitaka nchi iimbe jibebe inakuwa, akitaka nchi kanyage basi wote wanakanyaga, akitaka nchi iname basi wote wanainama. Alafu sasa asivyokuwa na adabu huyo mtoto anawafanya mpaka mashabiki wa Yanga eti waimbe Simba baba lao. Sikumpenda alipoimba Nyegezi na Rayvanny, alitumia vibaya msuli wake kimuziki kuifanya nchi imbe wimbo usiokuwa na maadili. Diamond sio tena aina mwanamuziki ambaye anaweza kupotezwa kwa kubaniwa eti redioni na runinga. Ana nguvu kubwa kwenye mitandao ya kijamii, followers milioni 8,200,000 Instagram, Facebook ina watu zaidi ya milioni 2,800,000. Twitter anao watu 738,000. Usisahau subscribers ndani ya mtandao wa YouTube ni milioni 2,600,000. Ni kwa msuli huo ndio maana Diamond Platnumz amekuwa akizifanya ngoma zake zibambe, hata zile ambazo zingefanywa na wengine zingebaki kuwa kichekesho. Ni kwa sababu Diamond sio tena mwanamuziki bali mwamua uelekeo wa muziki, the musical trendsetter Tanzania. Diamond sio mwanamuziki tena, ni mwamua uelekeo wa muziki. Kiingereza wanaita the musical trendsetter in Tanzania. Makala hiyo imeandaliwa na Maloto, lakini mimi naitwa Middlesimba, msomaji wako Mr. MIDDL3DD3 Simba yangu kabisa nsioze. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii au sio mazee, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook as well as Twitter pia. Na tumejina moja tunalo ni Middlesimba. Huyu mtoto ana adabu huyo. Ebane, bye bye, till the next time.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika channel yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.